Sisikii vizuri.
Pole pole.
Wameloga sijui.
Nani alokuloga huyo?
Sielewi.
Ah, pole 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 mwenezi.
Masikio hayafanyi kazi.
Pole.
Ushindi wa goli 3 mu na alama 3, alama 39 bila shaka kama niko sahihi, nafasi ya pili.
Yes. Of course.
Ina maana gani kwenu?
Ah, hii ina maana kubwa sana kwa sababu gani? Walisema hatutofika na tumefika. Si unanielewa? Walisema zile sijui nane nyingi nyingi tushazipunguza, zimebakia ngapi?
Lakini kawaida yenu kupunguza mpaka moja, mnarudi tena nane, mnapunguza mpaka moja.
Nasemaje? Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Shida yako Malaika, wewe hutaki kunielewa, nielewe mimi. Sasa hata kama tukipunguza sasa hivi sisi tunapataka pale juu. Nisikilize kwa makini, nisikilize vizuri. Pale juu sisi tunapataka na tutapata, tutakaa na tukikaa pale tunachukua kombe. Nilikwambia juzi, sisi kombe tunalitaka. Sisi kombe nadhani umeona timu yangu.
Yaani nginja nginja.
Nisikilize vizuri, nadhani umeona timu yangu. Timu yangu ina muungano, ina muunganiko, alafu ina jambo. Nadhani umeona mtu kaa chuma tatu. Chuma tatu bila maelekezo.
Wanasema la kwanza offside, ile lingine kajifunga.
Sasa wewe utaanza kuwasikiza watu. Sisi tunaangalia kwani wanachezesha watu, wanachezesha refa. Angekataa refa sasa. Kwa nini refa kati ya mguu kati? Mguu kati, eh? Kweli?
Eti mnabebwa.
Chama hivi subiri, la kwanza amesema offside Chama lile ambalo ule beki wao ndo aliokosea ikafika kwenye mguu wa Chama.
Wamesema offside.
Yaani inakuwaje offside hapo? Inakuwaje offside Malaika? Vitu vingine acha hayo maneno Malaika. Sisi tumecheza mpira mzuri, mpira ambao una testa, unalaza, mpira wa mabusu na makisi. Mwah! Ndio ule pale.
We nyinyi leo
Nisikia vizuri, yule tumemfundisha mpira.
jinsi ya kucheza.
Nisikilize kwa makini Malaika. Yule sisi tumemfundisha mpira. Sawa. Yule ni mwanafunzi kwenye mpira, amekutana na walimu. Amekutana na kina Saleh, amekutana na kina Libasse Gueye, amekutana na kina Chama. Leo mpira ulikuwa ni fantastic. Sisi hawa dakika za mwanzo tungewafunga. Shot on target kipindi cha kwanza ni 6. Sasa imagine uliona wapi?
Basi striker zenu butu on target sasa moja hamjapata, mmepata goli moja sijui.
Malaika, ndo mpira huo. Nisikize vizuri. Hata yeye amekuja kiushindani. Sinaelewa. Kukosa magoli maana yake golikipa alikuwa na nini mabeki zao, lakini ona kitu ambacho sisi Simba tulikuwa tunakihitaji. Ona na kile pale tumekipata. Pointi 3, chuma 3 ambazo ni clean kabisa. Wachezaji wangu wamecheza mpira ambao mwa, mwa, kila siku nakwambia.
Luemba leo amerejea mu.
Nasemaje? Mimi sio Luemba tu. Sawa, hujamsema Libasse Gueye ambaye mara mwisho uliuliza alikuwa anasemwa. Leo hii kila mwana Simba anafyata, kafunga goli fantastic goal. Fantastic goal. Goli ambayo ameingia yeye kama yeye. Huku beki, huku beki, kule beki. Mwanaume kapita kati kati. Yule ni ndugu yake Messi.
Bega langu.
Nasemaje, nisamee Malaika. Yule ni ndugu yake Messi. Kati kati kapita kati kati.
Unasemaje wewe? Messi gani?
Huyo huyo Messi wa Marekani yule.
Lionel Messi.
Ndio huyo, ndio yule pale ndugu yake, yani makombo kombo yale tumempa Libasse Gueye.
Awe.
Yule kapita huku mtu huku mtu kapita katikati. Huyo mwana afu kachagua hengo kule kule. Ah, Libasse we.
Libasse na Messi.
Ah, mtu na ndugu yake wale.
Amu.
Mwenezi tu nikwambia kitu kimoja, ukiwa na furaha zungumza furaha ya mpira.
Kwa leo una enjoy.
Sisi tuna enjoy kwa sababu gani? Nimeenda Arusha, uwanja ambao watu wengi waliunanga, uwanja ambao kila mtu alisema sisi tunakuja kupoteza. Hata mwenezi pia alikuwepo kule, alisikia maneno ya watu Fudenge. Kuna watu tunasema kabisa, kuna watu walitoka hapa Bongo, akiwa yule ni mwalimu, yule mwalimu wa Yanga alisema kwamba anaenda kucheza nini mechi zetu. Kiko wapi?
Kwani mwalimu au alisema hivyo sio mwalimu?
Kiko wapi? Kiko wapi? Eh? Sasa hivi tuna alama 39 kaka.
Wamevuna alama 7.
Alama 7 ndogo hizo mwenezi.
Na michezo mitatu.
Michezo mitatu. Nimedraw moja, labda 9. Mwenezi hapo nasemaje? Eh? Ndio sasa mechi moja, mechi unaona kabisa tu. Sisi tunakwambia kitu kimoja bwana Fobi. Sisi tunacheza mpira hata kama wakicheza. Sasa kesho wanakutana nini?
Sabi.
Wanakutana Mbeya City. Wanakutana Mbeya City. Hayo ndio nataka tukuoneshe kaka.
Kwa macheza mechi yangu.
Nakwambiaje? Yule swali draw nao kule kwao. Kule swali draw basi na hapa atakuja kuonesha maajabu.
Lakini Yanga hii ifungiwe nyumbani, umesahau hilo.
Nasemaje?
Yanga hii ya ubingwa.
Yanga bingwa wichi, Yanga bingwa, yaani mimi hata sielewi tu nisemaje.
Anatetea kombe lake.
Ya wapi? Basi ndio utaona kesho. Kesho ndio mkeka wake unaenda kuchanika rasmi. Ndiyo ndugu yangu mwenezi.
Na mmoja anasemaje kwamba inaonekana Simba nyama choma ina kifani.
Eh. Ah. Sasa ni kujibu Fobi kitaalam kabisa. Wakifanya wao sherehe.
Safi bana.
Bwana wewe niache mimi ndugu yangu mwenezi. Wakifanya wao sherehe, si ndio? Tukifanya sisi namna namna. Kwa nini? Kwa nini? Eh?
Yaani kwa nini wakifanya wao sherehe, tukifanya sisi kafara? Sisi tumefanya kwa kuenjoy. Yaani si Fountain Gate tucheze naye kafara? Fountain Gate
Eti mbuzi wengi wengi vile wani.
Sisi nisikie vizuri. Sisi tumeenda kule, nisikie nakupa kitu cha ndani. Sisi tumeenda kule tumetamba kama kwetu. Si unanielewa eh? Sisi tumeenda kule tunatamba kama kwetu. Sababu Arusha nzima tulizima ka. Alafu tukaiwasha.
Mnaikamata hapa.
Alafu tukaiwasha. Alafu tukaita Nyama Festival. Simba wewe. Hao ndio Simba. Nisikilize kwa makini.
Bado supu.
Nakwambia supu leo sasa. Leo kwa sababu wale sio bakia bakia tunaamka na supu. Sababu Fountain Gate.
Vibudu hiyo sasa.
Sasa wewe amechinja Muislamu pale. Ahmed Ali mwenyewe kashika kisu. Shehe kabisa mwenezi. Eh? Wale wamechinjwa Kiislamu na aliotoa naye Muislamu. Unasemaje kibudu? Eh? Unasemaje kibudu mwenezi? Sisi tuna furaha. Nisikize vizuri. Sisi tuna furaha, wachezaji wetu wamecheza mpira fantastic, mpira biliani, mpira makolokocho. Wachezaji wangu wananipa kile ninachokitaka. Mimi sio shabiki wa kuongea nikiwa na hasira, naongea nikiwa na furaha. Na furaha nimevuna pointi zangu tatu na nimefunga chuma tatu. Sisi ni walimu, yule ni mwanafunzi. Ndio maana nikwambiaje, akafundisha Fountain Gate. Atuache.
Safari ya ubingwa kwenu imekaje kaje?
Safari ya ubingwa ni nzuri, naona kwenye pointi 8 nishapunguza zibakia 5, ninakutana na Mongo kwao na nitamfanya vibaya.
Ila haipunguzi kitu tangu hiyo tano.
Nasemaje mwenezi, shida yako wewe, kuna kitu nakitafuta.
Hautokipata.
Hautokipata ndugu yangu, hautokipata. Yule sisi tunaondoka naye, tunaenda kukutana na timu ambayo nzuri, ambayo kwanza yule mwalimu wake amefundisha Simba Sports Club. Kwa heshima lazima tumpe heshima yake, lakini kwa hizi mbio za ubingwa tunaenda kumfanya vibaya kule kule kwao Ruangwa. Yes, of course.
Post yangu.
Nakwambiaje? Post wapi wewe?
Na Mungu.
Piga wewe. Na Mungu. Na Mungu tunaenda kumfanya vibaya.
Mungu sio na Mungu.
Huyo huyo.
Una nini wewe?
Nakwambia nina furaha.
Wachapia tugawa.
Na furaha, afu mpira wenyewe nimeangalia baa kwa nazidi kuchanganyikiwa.
Kuna vitu umevi
Na furaha ukiwaza dabi.
Nisikize vizuri. Furaha yangu iko hivi, kwa timu yangu ilivyoungana, kwa timu ambayo inavyoonana wachezaji. Mimi hiyo dabi naitaka hata leo. Hata leo naitaka.
Tatu mbali.
Sikilize vizuri, kwani kuna changamoto gani? Yaani wao wana wachezaji gani ambao mimi sina?
Tatu mbali.
Ana wachezaji gani ambao mimi sina? Eh? Eti wana wachezaji gani ambao mimi sina? Mimi naitaka hiyo dabi with or without. Hata leo akiniletea dabi, mimi naondoka nao. Hayo ndio maneno nakwambia, tarehe 3 mbali. Alafu sisi hapa tunaweka viingilio rafiki, si unaelewa? Watu kutane kwa Mkapa, tujaze uwanja, tuje kumtia mtu aibu.
Kila la heri.
Nashukuru, nashukuru.